Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi na leo naenda kuongelea kuhusu somo linalohusu taslimu. Sasa kwanza samahani, sauti yangu tayari kidogo ina matatizo, lakini nitaenda kujitahidi mniweze kunisikiza vizuri na kunielewa. Sasa taslimu ambayo niko nayo hapa mbele yenu ni taslimu ambayo iko na nguvu zaidi. Sasa hii ni taslimu ambayo unaweza kuitumia kwa mambo mazuri ama kwa mambo mabaya. Sasa leo nitaenda tu kuwaelezea jinsi ya kutumia ino taslimu. Sasa ino taslimu utaenda kuichukua, utaweza kuitumia kwa mara mbili. Nimetengeneza nyingine hapa ndio at least nitaweza kile kuelezea, mtaweza kuelewa. Sasa iko hivi, kisongoza karibu, iko hivi, na hapa ndani kuna majina ya malaika, kuna majina yenye nguvu yako hapa ndani ya hii taslimu. Sasa ino taslimu, ile jambo lolote ambalo utakuwa unalitaka katika maisha yako utaandika. Kama utaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuprint kubwa kidogo, yani ile ambayo itakuwa na nafasi huku kando kando hivi, namaanisha hivi kando kando hivi, unaweza iprint, alafu hapo ukaandika mambo yako yale ambayo unataka. Mimi saa yangu nilivyotumia kwa sababu hii nafasi niliona ni kidogo, niligeuza hivi hivi nikaandika yale mambo yote ambayo nataka mazuri. Kama pia ni mambo yale ambayo unataka mabaya, pia unaandika yale mambo mabaya ambayo unataka. Lakini leo naelezea mambo mazuri. Kwa mfano sasa utaandika pale, kwa mfano unataka upate kazi, unataka upate mke, ama kwa mwingine anasema nataka apate mume, unataka ukienda mahali unaonekana, unataka ukiongea mambo yako unasikika, kila mahali utaenda, unaandika mambo mazuri kabisa ile ambayo unataka kwenye maisha yako. Kitu cha ambacho utakuwa umewish katika maisha yako, utaenda kuandika hapa. Alafu ukimaliza utachukua ino karatasi, alafu utafute ile marashi ya Binti Sultan, Sultani, ile marashi ya Binti Sultan. Sasa yale ndio uta spray katika hii karatasi. Alafu ukimaliza utachukua ino karatasi, utaikunja, utaikunja, uikunje, uikunje mpaka iwe size ndogo. Tumia mfano huu kidogo, utaikunja, tutaikunja karatasi iwe katika ile size ambayo inaweza kuingia kwenye kipochi ama ile ambayo unaweza kuibeba. Kwa kina mama kama yangu nimetengeneza nikaifunga vizuri, alafu nikaiweka kwenye, sasa wanatembea nayo. Naweka kwenye kila mahali nikitembea naiweka kwenye sidiri yangu, natembea nayo. Sasa kuna wale wengine ambao unaweza chukua ukaitengeneza, ukishamaliza ukaifunga vizuri, alafu unaingiza kwenye kipochi. Yaani mahali ambapo unajua kila saa utakuwa unatumia ile taslimu. Sasa hiyo ni njia ya kwanza. Na njia nyingine ya pili utatumia ino taslim. Unaweza chukua ino taslim vile ilivyo hivi. Pia ukachukua yale mafuta ya miski ukapaka kwenye karatasi, na ukachukua yai. Sasa katika hii njia ya pili ile mambo, kwa mfano kama ile jambo unataka utaandika kwenye ile yai. Na nimesema ino taslimu unaweza kuitumia kwa mambo mazuri yale ambayo atakuletea baraka, na unaweza kutumia kwa mambo mabaya pia. Kwa hivyo mnapoitumia mtakuwa mwe waangalifu sana. Sasa utachukua ile yai, hii ni njia ya pili. Utachukua ino yai, alafu uandike ile mambo ambayo unataka hapa, kama nipate kazi, kama nipate mume, utaandika kwenye ile yai. Alafu sasa utachukua ino karatasi yako ya taslimu yetu, utakunja nayo hii karatasi, kunja kwa ndani ya karatasi, alafu utachomea ubani. Hata ile ya kwanza lazima uchomee ubani kabla uikunje, alafu uweze kuiweka kwenye kipochi chako. Sasa hii ukishamaliza utaweka ino yai, nimesema utalikunja pamoja na ino taslimu, alafu utalichomea ubani. Ukishachomea ubani, tutachukua hilo yai letu tuweke kwenye kibamba ama tuweke kwenye ka container kale ambapo tunaweza kuchoma kitu. Sasa utachukua uweke makaa ndani. Ukishaweka makaa ndani, utachukua hii taslimu ambayo utakuwa umeifunga kwenye karatasi. Ngoja nitafute nyingine kwa sababu hii nataka kuitumia, sasa sitaki kuikunja. Sasa tuseme taslimu yetu tumeiweka hapa ndani, iwe namna, kwa mfano unakunja inakuwa namna hii, unaikunja inakuwa namna hii. Alafu hiyo ni karatasi ya taslimu. Nimechukua tu mfano kwa sababu sitaki ile karatasi niitumie. Sasa ukishamaliza hivi kuikunja, utachukua kile kama sasa hapa kwangu huwa niko na hii hapa.
Kidogo nimeweka vitu zangu hapa ndani. Unaona kama yangu ya kunani ya ku kama sasa hii hapa. Unaona? Utachukua kitu kama hichi changu huwa napenda kuwekea mawe yangu ndani. Sasa utachukua kitu kama hichi na umeweka makaa yako, alafu utachukua hilo yai utaweka ndani, alafu linafaa liungue mpaka lipasuke. Lichomeke kabisa mpaka lipasuke. Ukishamaliza kufanyika hivyo, likishapasuka tayari utakuwa ushamaliza zoezi lako. Sasa kwa leo kama kutakuwa kuna maswali mtaniuliza baadaye. Na kama kutakuwa pia kuna critics zile ambazo mtakuwa mnataka kusema pia mnakaribishwa. Kwa hivyo nimeelezea mambo mawili, nimeelezea kutumia taslimu mara mbili. Nimeelezea ya kwanza ile ambayo unatengeneza, alafu unaikunja, unaweka kwenye kipochi chako, kila mahali unaenda inafaa iwe mle ndani. Alafu ya pili nimeelezea utachukua hii taslimu vile vile ilivyo, utaipaka mafuta ya muski, ama pia kama unaweza paka tena kuspray hiyo mafuta hiyo spray ya nanio marashi ya Sultan bint Sultan. Alafu ukishamaliza kuisprayia, alafu unakuja na yai ndani, na hapo kwenye yai ndio unaandika manuizi yako kwenye ile yai. Alafu utalikunja na ile karatasi taslimu yako, alafu utaweka kwenye chombo chako kama hivi nimeonyesha hapa changu hichi, mfano wangu hichi hapa. Alafu utalichoma mpaka lipasuke. Kwa hivyo kwa leo nitasema shukran. Kama kutakuwa kuna maswali mtaniuliza. Yote ambayo atakuwa anataka hiyo taslimu naweza kumtumia, namtumia, alafu mnaweza kuprint mkajitengenezea wenyewe. Kwa hivyo kwa leo nasema shukran, muwe na jioni njema, muwe na siku njema. Asanteni na msisahau kusubscribe video zangu. Shukran, shukran, shukran.